Sasa recently kumekuwa kuna ucheleweshwaji na kutoka kwa makontena kwa ugumu sana, ukizingatia bandari ya Dar es Salaam ni kubwa ambayo inahudumia karibia nchi tano sita. Wewe kama mzoefu kabisa wa kazi hizi za usafirishaji unahisi nini kifanyike haswa?
Of course nafikiri mnaona serikali imeingia ubia na kampuni kubwa ya DP World kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kazi za bandari zinakuwa nyepesi kufanyika, kwa maana ya mitambo na vitu vingine. Kwa hiyo tunaamini ni vitu vya muda mfupi, kwa sababu serikali yetu ni sikivu na tunaamini kile wanachokifanya kwa ajili ya manufaa. Na sisi ambao tupo kwenye masuala ya mizigo tunaona hilo jambo. Of course, kwa mfano kama mizigo sisi kwa mfano watu nikizungumzia sisi watu wa Silent Ocean, ipo mizigo ambayo sisi tulisafirisha kwa siku 16 tu. Express vessel nafikiri tulitangaza sana kwenye media.
Yes, express.
Of course mzigo unafika baada ya siku 16, lakini kutoka congestion ya meli nyingi na nini. Umeona? Kwa hiyo kuna kipindi kuna mapungufu ya namna yanatokea. Kwa sasa kama sisi inakuwa nje ya uwezo wetu. Tunatamani sisi mawazo yetu tunachokihitaji mzigo wetu ukitoka China ukifika, yani ukitoka straight unaenda pale unashuka unaondoka.
Yeah, sure. Straight, yeah.
Ndio malengo yetu, kupata mzigo kwa haraka ili mtu aweze kufanya biashara. Umeona? Kwa hiyo tumeweza kurahisisha. Zamani siku 14 unazungumzia mzigo wa Dubai. Lakini siku 16 ziko meli ambazo tulizifikisha kwa siku 16.
Yeah, sure.
Kwa hiyo haya ni mapungufu tu yanajitokeza, of course yanakuwa nje ya uwezo wetu, lakini pia nje ya labda uwezo wa bandari zetu jinsi zilivyo, na ndio maana serikali wameona kuna haja ya kuwekeza ili kurahisisha hizo kazi, mizigo itoke kwa wakati na wateja wetu waweze kufaidika na kufanya biashara katika muda mfupi, kama kusafiri arudi tena auze bidhaa zake. Kuna watu wanakuwa na mizigo ya tenda, tunajua na limit ya muda. Ukiangalia ukipiga mahesabu yetu ukaweka na zile muda wa ziada, unaamini ata fit.
Ndio.
Lakini mpaka siku ile ambayo inahitajika unakuta meli haijafunga, huna namna ya kwenda kuibeba ukampelekea.
Kabisa.
Kwa hiyo lazima procedures zifuate za utaratibu. Kuna taratibu za bandari, kuna mawakala wa meli, kuna mamlaka ya mapato Tanzania. Umeona, kwa hiyo kuna matransporter, kwa hiyo kuna vitu vingi viko involved humo ndani, lakini sisi tunajitahidi sana. Kwa watu ambao tunafanya nao kazi wanaona tunapambana kwa kiwango gani kuhusiana na kurahisisha na kufanya namna mizigo ifike kwa wakati.